Ambao kwa taarifa tulizozipata ni kwamba takriban ya milioni 500 zimetumika katika ujenzi wa kituo chetu cha afya. Na lengo kubwa mnafahamu ya kwamba kata hii ni moja ya kata ambayo iko pembezoni mwa wilaya yetu ya Arumeru, halmashauri ya Arusha DC, lakini ndio pembezoni mwa mkoa wetu wa Arusha tukipakana na ndugu zetu wa Manyara. Ni muhimu kufika kwetu na kuona badala ya kubaki huko tunazunguka mjini. Tulisema ni vyema tufike tuone, kwa kuwa na nyinyi wananchi wa Bwawani na wananchi wote wa kata zilizoko pembezoni katika wilaya zetu zote za mkoa wa Arusha mna haki sawa na wale wa mjini, na haki ya kupata huduma ya afya, na haki ya kupata barabara, na haki ya kupata maji, na haki ya kupata umeme. Haki zenu hazitofautiani na wanaokaa mjini, kwa kuwa nyinyi wote ni wananchi wa mkoa wa Arusha na rais wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba lazima tufanye kazi kwa kuhakikisha tunawapatia huduma stahiki mnazostahili wanazo. Nimepewa taarifa ya namna mlivyoshiriki katika ujenzi huu. Ninawapongeza sana. Maendeleo hayana chama na maendeleo hayana kabila, hayana umri, hayana dini. Kwa kushiriki kwenu katika haya maendeleo kunaongeza chachu na tija katika kuhakikisha tunaondoka kwenye dimbwi la umaskini. Umaskini ni pamoja na kutokupata huduma katika mazingira ulionayo au kupata huduma kwa gharama ambayo hauwezi kuilipia. Kusogezwa kwa huduma hii kutawezesha pia wakina mama, hasa wakina mama wazazi, kuipata katika mazingira mazuri ambako sio mbali na makazi. Kwa hiyo hata ile gharama ulikuwa unatakiwa kuibeba ya kulipa nauli ya mwendo mrefu, ya kulipia hoteli, hata mgonjwa wako kwenda kumwona, kumpelekea chakula, huduma hiyo inaposogezwa inaondoa gharama, inaondoa adha na pia inaleta waweni mkubwa na matumaini kwa watu wote. Jambo la tatu, namshukuru sana mama ambaye naye ameshiriki kwa eneo hili kuweza kutoa kama mchango wake binafsi.